Kichwa cha somo kinasema uweza wa Mungu katika mambo yanayoonekana kuwa magumu kwetu. Tunaongozwa na andiko la kitabu cha Kutoka sura ya 14 katika mstari wa 13 hadi 15. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi 15. Unaweza ukanisaidia kusoma haraka haraka ikiwa utakuwa umefika.
Kutoka 14 mstari wa 13 mpaka wa 15. Tutasoma kwa msaada wa Mungu. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Tarudia. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Haleluya.
Amen.
Ujumbe wa Bwana na wito wa Bwana kwako, anakutaka wewe uendelee mbele hata pale panapoonekana kwamba hapana njia. Bwana anakutaka wewe usonge mbele hata pale panapoonekana kwamba ni mahali pagumu. Bwana anakutaka usisitishe safari. Bwana anakutaka usije ukasimama mahali pamoja ukabakia kulia, ukabakia kunung'unika, ukabakia kuwa na machozi, ukaona kwamba hapana njia. Yeye anasema uendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, hii bahari ya Shamu ilikuwa ni kikwazo kikubwa cha wana wa Israeli kuweza kuendelea mbele. Walipofika mahali pale palionekana hapana njia. Walipofika mahali pale palionekana ni mahali pagumu, hawawezi wakaipata njia, hawawezi wakaendelea, hawawezi wakasonga. Wakaweka kituo mahali pale. Wakati ambao wameweka kituo, mara ghafla wanasikia nyuma yao kuna mishindo ya farasi, wanakuja kutamaki, kumbe ni farasi za jeshi la Farao. Wanawaza wakiangalia kushoto, wakiangalia kulia, ili yamkini waitafute shortcut, ili yamkini waitafute njia ya kukimbilia, ili yamkini waitafute njia ya kuendea kushoto na kulia. Wanaona iko milima, wanaona imewazunguka milima, hawawezi wakaivuka kwa urahisi. Wakiangalia mbele, wanaiona bahari ya Shamu iko mahali hapo, haiwezekani kupita katikati ya maji, haiwezekani kupita katikati ya bahari. Wakabaki wananung'unika, wakabaki wanalia, wakabaki wanaomboleza, mioyo yao ikaingiwa simanzi. Wakamgeukia Musa, wakamulilia Musa. Wakati ambao wanapomulilia Musa, hata yeye Musa anageuka anamulilia Bwana. Bwana anamwambia, wewe Musa, kwa nini kunililia mimi? Hao wa Misri unawaona, hamutawaona tena. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Haleluya!
Amen.
Huo ndio uwezo wa Bwana. Wakati ambao anapowaambia waendelee mbele, hawa wana wa Israeli wanabaki wanashangaa, wanabaki hawajaelewa kila ambacho Mungu anasema, hawajaelewa kila ambacho Mungu anamaanisha, maana hawajaiona njia, maana hawajaona kama pameachia. Lakini kwa nini atuambie tuendelee mbele? Kidogo ikawachanganya. Naomba wewe nieleweke kwako. Kuna wakati unapitia mambo magumu, hata pale unapopokea ujumbe wa neno la Bwana unaona kama unataniwa, unaona kama anayekwambia haelewi yale unayoyapitia, unaona kama mtumishi haelewi kabisa, hajui uchungu, hajui mzigo ulio nao. Iliwatokea wana wa Israeli wanapoambiwa waendelee mbele, haijamaanisha kwamba bahari tayari imegawanyika, haijamaanisha.
Sio kikwazo kwa Mungu. Yeye Mungu ni mwenye uwezo mkubwa. Yeye Mungu ni mwenye uwezo wa pekee. Ayayayayaya. Wakati wanaendelea kushangaa, wakati wanaendelea kuhangaika pale, wakiwa wanaendelea kujiuliza tunapita wapi? Mstari wa 21 hadi 22. Somea haraka. Nimesema mstari wa 21 hadi 22. Au haja kuniuliza sura wakati kwa tunasoma hapo.
21, 22 inasema.
Biblia inasema Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha, akaifanya bahari kuwa nchi kavu, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu, nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto. Angalia, kwa akili ya kawaida pasingewezekana kupita katika bahari. Kwa akili ya kawaida pasingewezekana kuipata njia. Hawa watu wamechoka, pamoja wanaambiwa waendelee mbele, waendelee na safari, lakini wakitazama bahari iko mbele yao, milima ipo kushoto na kulia. Wakitazama nyuma, bado wanasikia vishindo vya jeshi la Wamisri. Wanawaza leo itakuwaje? Lakini kwa nini Mungu anatuambia tuendelee mbele? Tunapita wapi? Katika mstari wa 21 Biblia inatuambia Musa akanyosha mkono wake akaipiga bahari. Alipoipiga bahari, bahari ikakauka. Ayayayayayaya. Maandiko yanatuambia wakapita katikati ya bahari kama wapitavyo nchi kavu, maji yakawa yamesimama, mkono wao wa kulia na mkono wao wa kushoto ni kama ukuta, ni kama ukuta. Wakigusa wanaona maji yamesimama, wakigusa wanaona maji yamesimama, wanajaribu kugusa, wanashangaa kidole hakipiti. Wakati wanaendelea kutembea, wakati wanaendelea mbele, kidole hakipiti. Haya, wako na mizigo yao, wako na kondoo zao, wako na ng'ombe wao, wako na mbuzi wao, wako na watoto, hawajaacha mbali, wanapita nazo katikati ya bahari. Ni nini? Nani angeweza kufanya yote haya kama sio Mungu peke yake? Kama sio Mungu peke yake. Bwana alikausha bahari, kwa nini ashindwe kukausha hilo tatizo ulilonalo? Kwa nini ashindwe kukausha huo msiba ulionao? Ni wewe tu mwamini Bwana ili Jehova aoneshe uwezo wake. Haya, nasema na mtu mmoja, sijui kama ananielewa kanisa, sijui kama wanaelewa. Nataka nikwambie hilo linalokuliza linakuliza wewe tu, kwa sababu akili za mwanadamu zina ukomo, kwa sababu uwezo wa mwanadamu una ukomo, lakini akili za Bwana, akili za Mungu hazina ukomo, hazichunguzike. Ninasema uwezo wa Mungu hauna ukomo, hauna mwisho. Yale ambayo yanaonekana kuwa magumu, yeye Bwana anayaweza. Yeye Bwana ana uwezo wa kutengeneza. Una tatizo gani? Una msiba gani? Una bahari gani? Nini kinakutabisha? Leta kwa Bwana, leta kwa Bwana ashughulikie. Yesu Kristo ana uwezo wa kushughulikia hayo yote. Haleluya!
Amen.
Nataka uelewe, katika yale yanayoonekana kuwa magumu, hapo ndipo Bwana anapodhihirisha uweza wake. Katika mahali pale panapoonekana akili zetu zimefika mwisho, akili zetu haziwezi tena, hapo ndipo Bwana Anadhihirisha nguvu zake, anadhihirisha uwezo wake. Ndugu yangu, uliwahi kuona wapi bahari ikakauka, watu wakaenda ndani ya bahari katika nchi kavu? Yaani ndani ya bahari pamekuwa nchi kavu. Wewe unashangaa nini? Mbona tatizo lako hilo ni kidogo tu kwa Mungu aliye hai. Huo msiba wako ni kidogo tu. Mwamini tu Mungu, mwamini tu Yesu, atashughulikia, atashughulikia. Acha kulialia, usiangalie mazingira, usiangalie wanaokuzunguka, mwangalie Yesu aliyekufia msalabani, atashughulikia. Haleluya!
Amen.
Kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 26. Shida yako unaangalia mazingira, shida yako unaangalia watu. Sasa unasema unajua tatizo hili, unajua shida hii, nimewaambia ndugu, nimemwambia mjomba, nimemwambia kaka, nimemwambia baba, oh, ameshindwa kunisaidia, hili tatizo ni kubwa mno. Nataka nikwambie, yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Hivyo ndivyo Yesu asemavyo, hilo ambalo limemshinda mjomba wako, leta kwa Mungu, leta kwa Yesu. Hilo ambalo limemshinda shangazi, limemshinda baba mdogo, limemshinda mama mzazi, limemshinda mume, limemshinda mke, leta kwa Yesu. Naomba unisomee hiyo Mathayo sura 16 mstari wa 26, 19, 26.
Neno la Mungu linasema, Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Akawakazia macho, akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
bali kwa Mungu yote yawezekana.
Haleluya, haleluya! Yako mambo yanaonekana kwa wanadamu hayawezekani. Yako mambo yanaonekana kwa wanadamu ni mazito. Yako mambo yanaonekana kwa wanadamu ni magumu, hawawezi wakayaweza, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa Mungu yanawezekana. Haleluya!
Amen.
Usikae unalialia hapa. Sikiliza, usikae unalialia. Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 37.
Luka Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 37.
Ndiyo
Neno la Mungu linasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
linasemaje? Rudia tena.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Wewe una kitu gani? Nini ambacho unasema Mungu hakiwezi? Nini ambacho unasema hicho ni kigumu? Naomba unielewe tu, ni kigumu kwako, ni kigumu kwa wanadamu, ni kigumu kwa ulimwengu, lakini sio kwa Mungu, sio kwa Mungu, sio kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Unielewe, hata katika kaburi la Yesu palionekana kuwa na ugumu. Waliweka jiwe la tani 2.5 pamoja na walinzi, palionekana ni pagumu, lakini Jehova, lakini Mungu aliye mkuu, aliye muweza, aliyeziumba mbingu na nchi, haya alishusha malaika. Biblia inasema malaika waliposhuka hapo, hao walinzi wakawa kama wamekufa, ardhi ikatikisika, jiwe likaondoshwa. Yesu Kristo mwanaume wa wanaume akatoka kaburini, yuko hai. Kwa sababu hiyo, yanayoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Ninasema hakuna lisilowezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Ayayayayaya, yote yanawezekana kwa Jehova. Leta hayo matatizo kwa Mungu, leta kwa Bwana, leta hizo shida. Haleluya! Nini? Umefungwa na nguvu za giza, umefungwa na mapepo, umefungwa na mizimu ya ukoo. Sasa unasema unajua, hata hii tuliwahi kwenda Sikiliza, aliyeshindwa ni mganga, lakini sio Yesu Kristo, sio Yesu Kristo, sio Yesu Kristo. Yesu hashindwi na kitu, Yesu hashindwi na lolote, Yesu Kristo hashindwi na chochote. Haleluya, haleluya, haleluya! Hacha kulialia. Mungu ni mwenye uwezo wa pekee, hana uwezo wa kutoa njia hata mahali pa.